TAMISEMI inasimamia pia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunatarajia mwaka huu tutakuwa na uchaguzi siku ya tarehe 27 mwezi wa 11. Basi naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kuendelea kuwaasa wananchi waliopo katika hadhira hii kuendelea kuhakikisha wanafuatilia ratiba zote za uchaguzi wa serikali za mitaa na hasa ile ratiba ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa Oktoba mwaka huu, ambapo kutakuwa na zoezi la kujiandikisha katika daftari la mkazi kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba nitumie nafasi hii kuendelea kuwasisitiza Watanzania hao watizame uwekezaji mkubwa na kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha Watanzania tunapata maendeleo. Chagua viongozi ambao wanaendana na kasi ya kutaka maendeleo kwa Watanzania kama anavyoitaka yeye Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi mliopo hapa mtumie wajibu wenu wa msingi mkiwa kama raia wema kupiga kura, kujiandikisha kwanza katika daftari la mkazi, lakini muende mkachague viongozi ambao wanaendana na kasi ya Mheshimiwa Rais pale anapokuwa anataka kutuletea sisi maendeleo, akute ana timu nzuri ya viongozi ambao watapokea miradi ile na mambo yote mazuri anayotaka kuyafikisha kwetu, na wenyewe kama viongozi wa msingi kabisa katika ngazi za serikali za mitaa, katika ngazi za uongozi wa vitongoji na vijiji, waweze kuyapokea na kuyasogeza kwetu.